Mtazamaji wa Manara TV ambaye unafuatilia sana taarifa zetu, na siku hii ya leo moja kwa moja tukiwa na Ricardo Momo kuhusiana na machache ambayo yameshika headline kwa upande wa Simba Sports Club na vile vile katika mchezo wa juzi wa NBC Premier League Young Africans dhidi ya Simba Sports Club. Bwana Ricardo, mambo vipi ndugu yangu?
Kama kaa nipe kaifa.
Umepoa sana.
Nashukuru sana kaida yangu. Na wazuri pia wanachangia.
Bwana uhandsome.
Asante sana.
Bwana, hali sio shwari mtaani, mambo ni mengi kweli kweli.
Kwa nini?
Baada ya mchezo wa watani wa jadi mambo mengi sana yameshika headlines kuanzia viongozi, wachezaji na kila kitu kwa upande wa Simba Sports Club.
Mambo kama gani haya? Nikumbushe kidogo.
Anahusishwa Mangungu kuachana na klabu ya Simba, wanahusishwa wachezaji kulaghai timu, anahusishwa pia hata msemaji wao.
Kacheza namba ngapi? Ngoja nikufundishe kitu kimoja, kuna kitu kinaitwa propaganda.
Ndio.
Unajua mpira wetu wa Tanzania una propaganda. Yaani wenyewe wanasema kuondoa kwenye timing ya furaha. Hakuna yote ambaye anasimamishwa. Wewe ukiangalia magoli kafungisha mtu pale. Kuna kuzidiwa. Kuna wakati ili ufanikiwe lazima ukubali pia kwamba mpinzani wako alikuwa bora zaidi. Na ndio wazungu wanachokifanya hicho. Yaani ukala saba. Hakusikia Rashford kachukua pesa, wala kusikia Ten Hag sijui kana nilio. Watu wamepanga kufuta makalio, umekubali, jukumu imeendelea. Unaposema kwamba wamepewa pesa, maana yake kwamba Yanga hawana uwezo wa kukufunga wewe. Yanga bovu naifunga Simba. Yaani ni ajabu Yanga nzuri kuifunga Simba. Si kitu cha ajabu. Hii ni derby. Ukikaa katika timing vibaya unadundwa. Ushafahamu vizuri eh? Wanatakiwa wajipange na angalie wapi walipokosea ili wasipoteze malengo yao ya msimu. Nishawahi kuzungumza na narudia tena kauli yangu. Kuna malengo ya mchezo na kuna malengo ya msimu. Simba hajapoteza malengo ya msimu. Malengo ya msimu wana ngao mkononi mpaka sasa hizi. Bado wako nafikiri wamezidi point 3 na Yanga na wana kipolo mkononi. Wana FA, wana Champions League. Sasa wa kwanza kushikana mchai mapema ikiwa malengo ya msimu hayajaribika, huo ni wazimu. Yale ni malengo ya mechi. Umeingia katika timing mbovu, umedundwa, basi naye jipange, siku nyingine akiingia katika timing zako mbovu naye mdunde pia kama alivyokudunda wewe.
Statistics za mwalimu Robertinho ambaye jana wameweka taarifa wazi kwa Watanzania kwa ujumla kwamba Simba wameachana na kocha wao takriban michezo 32 tangia ajiunge na Simba, ushindi 22, sare 6 na vipigo 6, na msimu huu amepoteza mchezo mmoja tu, lakini imewashangaza wana Simba wengi sana kusikia Robertinho ameachana na Simba, especially katika kipindi hiki ambapo timu inajiandaa na michezo ya kimataifa.
Unajua katika jukumu la walimu, ngoja niwakumbushe watu kitu kimoja. Yanga unajua kumfukuza mwalimu ambaye alikuwa anaongoza ligi. Alichukua timu, sio kocha gani alikuwa anaitwa, kama mwezi tu. Msimu ambao anakuja kazi ya kufundisha Yanga kama kocha mkuu msimu ule. Yanga alikuwa na mwalimu alikuwa mzungu mtu mzima hivi. Alikaa mwezi tu. Huyo mwalimu takwimu zake kafundisha michezo minne tu. Yaani kama kocha mkuu. Kashinda mitatu, ka drop moja. Akaongoza kwa pointi 10. Ila wakamtimua Yanga. Kwa nini wamemtimua? Wakati mwingine namba haimaanishi kwamba ndio unafanya vizuri. Unaweza kupata matokeo lakini roho juu, roho mkononi. Uongozi unapomchukua mwalimu kuna shape yao ya timu wanataka waione. Yaani hata ukikaa kule jukwani umekula suti haitoki jasho. Shape mzuri, wanataka kwamba waone shape yao, timu, malengo yao, alafu pointi 3 ndio zije baadaye. Ukiona mtu anatetewa lakini sisi tunashinda, kuna tatizo. Kwa nini kwa lakini tunashinda? Inatakiwa ushindi ambao unaikuja una furaha ndani yake, una amani ndani yake. Sio kwamba takwimu ambazo hazina amani mnakaa roho mkononi. Ukimwangalia Robertinho, licha ya Simba wanapata matokeo, lakini walikuwa matokeo yao ya maneno ndani yake. Ukiangalia Simba na kile anachofanya wenzao ni tofauti kabisa. Kuna wakati inaweza ikawa ukaonekana mbora kutokana na wenyewe wanasema labda uko peke yako kwa wakati huo. Alafu kuna muda ukawa unaonekana sio mbora kutokana na kile ambacho kilichopo. Sasa hivi huwezi kukwepa ushindani wa Simba na Yanga. Sasa tegemea mshindani wako anashindaje, anapataje matokeo. Shamba mzuri, afu na wewe unashindaje, unapataje matokeo. Kwa hiyo ukisubiri labda mpaka uje unafungwa tu ndio mfukuze mwalimu, haiko hivyo. Hata wakati pia anapata matokeo pia utakao uangalie au jiridhishi Jinsi unavyocheza wanaweza kumtimua. Real Madrid walimfukuza Mourinho. Ikiwa Mourinho Madrid walikaa takriban misimu mingapi wanatoka kwa master bora tu. Wanatoka kwa master bora. Kaja Mourinho aliwauliza, mnataka mafanikio, mnataka mpira mzuri? Mafanikio. Akawapa La Liga, Super Cup kawapa, Kombe la Mfalme kawapa. Akafikisha mpaka nusu finali kama mara mbili mara tatu hivi Champions League. Lakini mwisho wa siku wakawa hawaridhishwi na jinsi wanavyopata matokeo. Kwenye El Clasico wakikutana na Madrid wanapaki basi na baka basi, si kawaida yao, wanapishana wenyewe. Wakaona baba, kweli tunapata mafanikio lakini sina raha Perez nikikaa jukwani, roho mkononi, tupishe. Kwa hata Simba ukiangalia toka msimu unaanza, kweli walikuwa wanapata matokeo lakini jini katoka mjanga. Kwa sasa kuna wakati watakaoangalia shape ya timu yako jinsi ilivyo. Unataka vile inavyotakikana au muhimu mpate matokeo tu. Simba sio timu ya kupata matokeo tu. Simba asili ya klabu nakwambia, asili ya Simba toka zamani enzi huko. Ndio maana kuna mabui wengi. Simba asili ni mabui akina Makame, nani kina Idi Santos, mabui. Mabui wengi yani mabui, unajua mabui wale wa mara mahara.
Wametanda sana.
Wa mahara walivyo wenyewe, kazi yao wanaweka mirungi pale kidogo, tilisti kahawa kidogo, waangalie ball. Sio pu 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 a waangalie mpira. Kwa kuna timu inapendwa na mabui, watu wale ambao wale dambu dambu, maana yake timu ni timu ya starehe toka asili kutoka zamani. Sasa ikafika pindi ukaifanya kwa ni timu sasa ya kukaa roho mkononi. Hata na Ihefu ukiangalia mpira roho mkononi, sina nani leo, hey, tumeshinda. Hiyo lazima. Kwa hiyo kuna nyakati unaangalia kile unachokitaka kama management, nini unataka. Lakini hapo hapo pia kuna fundisho pia. Inategemea sasa kila msimu walimu wangapi ulikopo nao na waliodumu.
Yeah.
Unapata jibu katika misimu 7 Simba amefukuza makocha 8. Na makocha waliofukuza wote CV zao ni fantastic. Walipotoka mpaka walipokuja Simba mpaka walipoondoka. Yaani wakitoka pia kwenda timu zingine wanakwenda katika sehemu ambazo sio mbaya, ni sehemu nzuri zaidi. Sasa swali linakuja, je, kuna wakati wewe mwenyewe kama management kuu, je, unayofanya ni proper? Yaani wewe mwenyewe katika yale maandalizi ya kuandalia benchi la ufundi, unafanya maandalizi bora zaidi au bora maandalizi? Unaona vizuri?
Yeah.
Maana unaweza ukawa unamlaumu mtu kwamba unamwajiri afu umfukuze kwa kuwa haoni anachokupa kwenye timu yako. Je, wewe mwenyewe unafanya yale ambayo hasa yanaendana na malengo yako? Maana kuna kusema tu bana, nataka safari hii labda ni nani nioe. Je, ushafanya maandalizi ya kuoa?
Na hili ambalo linaendelea, watu wakitaka Mangungu aachie ngazi.
Ilipi? Mangungu hachezi. Unajua kuna wakati unajua Mangungu hachezi. Mangungu namba ngapi? Mangungu ni kiongozi tu, afu ukiangalia yule Mangungu, mimi nakupa kweli, Mangungu wanamfika tu jini nani jini bahati mbaya. Lakini yule mzee watu anavyoonekana hata kwenye mambo mengi sana, yaani mambo mengi kabisa yaani hahusiki. Hahusishwi. Ila kuna wakati kuna wengine wanapendaga tu ile nyadhifa mwenyekiti wa Simba. Unajua kuna muda mwingine kuna mtu yani ipo hiyo mtu sometime anapendaga tu nyadhifa.
Ndio.
Anaweza kabaki sehemu licha ya pesa yake na acha nibaki sababu kutoka na nyadhifa. Hayo ukimwangalia ule yani kile cheo cha mwenyekiti wa Simba kitakuwa kinamsaidia kwenye mambo mengine.
Lakini Momo,
Lakini si kimajukumu ya kitimu. Ile timu kiangalia sasa unaona kabisa kuna watu ndio wanaamua. Hata mfano kuondoka Robertinho, mimi na hakika haikuwa ni kamati yote.
hao watu gani?
Yaani wewe mtu mzima safirisha akili tu.
Kwa msaada kidogo ya watazamaji.
Wewe mtu mzima safirisha akili. Hata ukiangalia hii kuondoka kwa mwalimu hii. Inaonekana tu kuna simu zimeingia mbili tatu bana atupishe tu. Sio kama imekaa kamati, imetazama, imeangalia kwa yakini. Kwa vizuri kuna maamuzi tu kama mtu mmoja kaamua bana, mwalimu atupishe kidogo bana. Kesho bana tupishe ne. Mwalimu kesho njoo ofisini. Ipo zipo simu hizo. Sababu ukiangalia sasa timu siku zote ili iwe imara, kwanza management kuu lazima iwe imara nayo. Ushafahamu mzuri eh? Uimara wa kuwa kitu hichi kimoja.
Kimoja.
Tunakwenda hivi, tunakwenda hivi. Na wote wawe tayari kwa ajili ya kuweka alama katika klabu. Yaani alama maana yake kwamba ifanikiwe klabu ili watu waone alama yetu ambayo tulioiacha. Lakini ikiwa mtu anakuwa kama kiongozi, afu ndani yake mwenyewe anataka afanikiwe. Nifahamu vizuri?
Kuna kuweka alama na kutaka mafanikio yako binafsi. Huo ni mtihani shehe.
Mtihani mzito.
Ni mtihani mzito sana. Nikupe habari moja ndio ujue kama mambo ya uongozi ni mbaya. Kuna mwaka mmoja kuna timu hapa hii natia kodi. Kisha kufika hatua nzuri tu kwenye mashindano ya klabu bingwa. Hiyo hatua ilikuwa wakishinda hapo wanavuka na kwenda makundi. Si ndio eh? Hapa wameshinda goli 1-0. Nyuma huko. Wakatoka huu Prupa mpaka Misri. Nimeficha hiyo kodi. Kufika Misri pale kiongozi anamfuata mwalimu. Hiyo alizungumza mwalimu, nafikiri sasa hivi ni marehemu huyo mwalimu, kwenye gazeti baada ya kustaafu ile timu. Akamfuata mwalimu, ambaye mwalimu, sikiliza, mimi hapa nimepandwa dau, nimefikiwa dau na wapinzani wetu, wanataka tuachie. Si umeelewa?
Nakupata.
Tuachie, mpunga amenipa wao mwalimu, tunafanyaje? Mwalimu akamwambia, mimi sipo hapa kwa ajili ya kuachia, natengeneza CV yangu mimi. Nisikize vizuri, najenga CV yangu mimi, sipo hapa kwa ajili ya kuachia. Mimi siuzi mechi. Ile timu ikapapatua ikaingia makundi shekhe. Upo vizuri? Kwa kiongozi kapingwa.
Nakupata.
Hapo timu ikiingia makundi kuna hela yake inapata. Lakini sasa ile hela ya timu ikiingia makundi maana ile hela inakuwa ni hela ya klabu pale. Lakini hii nikichukua hii
Yako binafsi.
sasa hiyo imetolewa, naye atakayejua kama amechukua mpunga.
Ndio. Kweli.
Upo vizuri eh? Yule kocha yule baada ya kufika mpaka hatua ile na kurudi hapa hakukaa. Na alikuwa na CV nzuri kweli yani. Lakini baadaye akamrudisha tena. Sio, umeelewa vizuri?
Nimekuelewa.
Sasa hao hiyo ndio ilikuwa system hiyo, hiyo system ninaikupa. Kuna viongozi wapo kwa ajili ya kutumia hivi vilabu kama ni moja ya pati yao ya maisha yao. Alafu na kiongozi wanakuja kwenye klabu kwa ajili ya kuweka alama. Yaani mimi hapa nataka niweke alama ambayo haijawahi kuwekwa na mtu yoyote. Sasa kiongozi huyo anataka kuweka alama, lazima awe proper, lazima awe na maamuzi yaliyotimia. Katika 100 labda atakosea 10 tu kwa sababu ni binadamu. Lakini kiongozi ambaye anakuwa kwanza anaangalia maisha yake yeye, maslahi yake yeye binafsi bila kuacha alama kwenye klabu, huyo maana yake atapatia 10% kwenye 100.
Lakini vipi kuhusiana na Aishi Manula baada ya kurejea kutoka majeruhi moja kwa moja anaanzia kwenye dabi na anaruhusu jumla magoli 5.
Ndio nikasema kuna mambo yanakuwa yanafanywa. Ukitazama yale maamuzi ya juzi ya kikosi, yale sio ya benchi la ufundi.
Kwamba husiani na benchi.
Yale sio ya benchi la ufundi. Benchi la ufundi ninavyojua mimi, maamuzi wanafanya hivi. Manula alipona muda mrefu sana, eh? Toka mechi na Al Ahly ile alipona ile, si ndio? Pale itakapota hata dakika 20 kwa benchi la ufundi ninachokupa, ili kurudisha, yani kumwandaa kama angejua na mchezo mgumu dhidi ya mpinzani wao, au hawakuyakinika na huu mchezo dhidi ya Yanga. Kuna hao mawili. Ukiyakinika unaweza ukamwandaa, unataka aje akupe matokeo. Sababu na Al Ahly ya kwanza hajacheza, ya pili hajacheza, mchezo wa tatu na Ihefu pia ambaye ni mwepesi tu, si ndio? Pia hakucheza. Amekuja kupangwa mchezo ambao dhidi ya Yanga, si ndio? Mchezo ambao ni mgumu. Kwa ukiangalia si mikakati ya benchi la ufundi, wala ni mikakati ya timu, yani mikakati ya timu nzima inawezekana ikawa, yani mipango ya timu nzima. Na mimi nilivyosikia yeye mwenyewe binafsi alizikataa mechi nyingi kucheza.
Yeye binafsi.
Alihofia sio Ahly, alihofia sio nini, hizo zote mimi bado mwenyewe binafsi.
Sasa imekuwaje hii amekubali moja kwa moja?
Ndio hapo hata mtu aliniambia mimi alishangaa hii imekuwaje. Sasa inaonekana ikawa ni shinikizo. Kwa hiyo wakati unashinikizwa huwezi kukataa. Utasema pia mpaka na big boss, bwana, itabidi tu leo udake tu please. Hatuna namna. Unaona mpaka boss kasema acha tu nikae. Na ndio maana ukimwangalia feelings zake kila goli linapoingia zilikuwa ziwi kali.
Kama mtu ambaye angekuwa anaitaka sana nafasi, si unaelewa? Unajua kuna hisia fulani unafungwa. Unasema hii nilitaka hii nafasi. Lakini niliwaambia. Wametaka wenyewe nitafanyaje sasa? Acha tu mimi nile chuma hicho.
Na imewashangaza wengi kuona pia ameitwa timu ya taifa. Pengine ni sahihi kwa kocha wa timu ya taifa kumuita Manula katika kipindi hiki, amerejea mechi moja tu na kikosi cha timu ya taifa.
Unajua kuna wakati huwezi kulaumu ili tusikuite, inategemea wakati wewe umepumzika nini wenzio walifanya. Si umeelewa?
Ndio.
Katika moja ya kitu ambacho mwalimu alilalamikia hasa wa mwalimu wa Tanzania, alilalamikia sui upande wa strikers na upande wa makipa. Si ndio eh? Huo upande wetu. Sio mnafiki. Kwa sasa katika taifa letu hakuna golikipa bora kama Aishi Manula. Hiyo ipo duniani, timu ya taifa kuna kipa anakuwa tayari kashaeka alama. Si ndio eh? Kashaeka alama. Huwezi kumwacha kwa kote ya kucheza. Huo ni uongo.
Ni kweli.
Si umeelewa vizuri? Mfano wake nikupe tu mfano mmoja. Ule Neuer wa Ujerumani. Manuel Neuer ule Ujerumani. Ule aliumia msimu mzima. Lakini kapona hapo. Unafikiri hawezi kuitwa national team ule?
Anaitwa.
Lazima aitwe. Kwa sababu kashaeka alama na ni goalkeeper namba 1 wa nchi hiyo. Yaani kuna maeneo lazima muwe na selection zake kwamba lazima muwe na goalkeeper namba 1 wa nchi. Lazima muwe na striker wa nchi. Huyu aumia si lazima muwe na alama. Mfano kama leo hii Samatta awe kaumia kaka miezi miwili, kapona, umwache AFCON. Unaona malaria atakuwa.
Haiwezekani.
Huwezi kuacha quality kama hiyo. Kwa hiyo hivi sasa hivi ukamwache Manula usimuite. Kwa sababu gani? Kufungwa 5 na Yanga. Hii sio kufungwa timu nzima. Kuna goli pale utasema goli kafungisha Manula. Na kuna save kama 3 hivi kazi save. Ambazo kama ingekuwa ndo mbovu sasa hivi singekuwa kamba 9 sasa hivi kamba 9 au kamba 8. Tunasema mingine sasa kamba 8 badala ya 5.
Mabosi 21. Mpunga umeongezeka bwana.
Huko ofisini huko, huko Singi huko.
Kidogo tu.
Huko Sidumbuki huko, dada yake huko kazini, huko na kodi yake zile. Huko Siropoki huko. Twende vitu vingine.
Pengine ni morali ambayo iliwasaidia Yanga kupata matokeo.
Katika kitu ambacho Yanga wanachofanikiwa sana.
Ndio.
Kwa siku moja alishakuongea kwa Thomas Kipese. Alicheza Yanga, alicheza Simba.
Ndio.
Aliwaona Yanga wakiwa na hamasa kuelekea kwenye dabi na aliwaona Simba wakiwa na hamasa kuelekea kwenye dabi.
Ndio.
Yanga wanahamasika sana kwenye dabi. Yanga ikifika swala la dabi wanakuwa kwa serious kuliko chochote kile. Na ndio maana Simba mchezo mmoja Yanga kwa nini kuaidiwa. Kila mchezo unajua ya Yanga, hata hiyo friend game wakicheza na Simba basi ahadi zinakuwepo. Ahadi inachangia kutia hamasa kwa wachezaji. Yaani unapomwambia bwana kuna milioni 200, anacheza pale mara mbili, pointi 3 na 200 kichwani namjia. Kwa hata sehemu ambayo itakiwa kutia mguu atatia mguu tu. Kwa sababu kama goli la Max ile la pili, ungetia mguu pale.
So tena kapiga na shoto.
Milioni 200 ile. Ya, imo.
Kwa furaha ilizidi na mabosi wakaongeza mwamala.
Sasa wewe mwana mzinzi ukamchosha baba ondoka naye. Ukiwa akikaa na 200, 200 imo. Kama siala.
Bwana, kwa upande mwingine ni kwamba Matola pia amerudishwa katika klabu ya Simba kwa muda huu mfupi. Chaguo sahihi kwa nyakati hizi ambapo hata kocha mkuu naye hayupo, kocha msaidizi hayupo na timu imeachiwa kwa Kadera.
Kwenye timu lazima kuna watu nembo ya timu au wapo. Hata Ulaya huwa tunaona kuna nembo ya timu. Labda hiyo nembo iwe imeondoka.
Ndio.
Labda ingekuwa Matola ameachana na Simba, labda ipo klabu nyingine inawezekana. Lakini hata Ulaya tunaona timu inapotoka katika mikono ya mwalimu mkuu lazima irudishwe kwenye mikono ya mzawa, yani yule mwenye asili ya ile ushafahamu mzuri mwenye ile klabu. Real Madrid leo hii wakitimuana na kina Neliwa, wakina Carlo Ancelotti, basi kuna kina Santiago Solari watapewa timu, aidha akaitwa Zidane huko akakabidhiwa. Ndio mpaka leo Zidane unajua hataki kufanya ajira klabu yote. Ni mtu ambaye amekuwa backup ya Real Madrid. Mmoja apate ya Real Madrid. Sababu ni mzawa. Kwa hiyo tayari mshafanya tayari mshaondoa mwalimu. Nini mfanye? Lazima timu mrudishe kwenye mikono ya mzawa. Na mzawa ukiangalia hana klabu nyingine, amekwenda masomoni, karudi akapewa majukumu mengine ya kufundisha vijana.
Kwa maana yupo active muda wote anapatikana na klabu haina mwalimu, anasogezwa tu kutoka chini kupelekwa juu. Kuna ubaya gani? Yaani basi isipokuwa tu kuna zile kukaririshwa kwa watu kwamba kila jambo baya linalotokea basi mtu fulani ndo anasababisha. Lakini timu lazima iwe na mzawa ambaye mwenye uwezo. Ikitokea sehemu ambayo ya kushikiwa basi yeye anaishika. Ikija majukumu mengine anaiacha, anarudi katika majukumu yake ambayo alipangiwa kama kawaida. Kwa hiyo ni jambo sio baya, ni jambo zuri.
Yanga yupo Tanga leo dhidi ya Coastal Union. Pengine hawana ulevi wowote kwa matokeo waliyopata juzi, na pengine inaweza ikawarahisishia wao pengine katika mchezo wa leo
Ulevi inategemea na nini mwalimu atachokifanya kwenye upangaji wake. Unajua kuna wakati utagundua kwamba Yanga bado wanasherehekea ushindi, ile listi ya Yanga utavyoiona, kikosi cha Yanga utavyokiona. Lakini kikosi ndio kitapoamua tujue umelewa ushindi au bado wanahitaji kuwa mabingwa. Unajua kumfunga Simba kwanza umeweka idadi sawa ya point ambazo walizokuacha pointi 3. Alafu pili umejenga morali ya kwenda kuwania ubingwa wako, si ndio?
kwa mara ya tatu.
Kwa mara ya tatu. Haimaanishi kwamba kumfunga Simba ndio tayari ushamaliza kila kitu. Bado una season ndefu. Sababu unaweza kumfunga Simba goli 5 afu akawa Simba ndio mwenye furaha kuliko wewe ambaye ulimfunga goli 5. Kwa maana gani? Umemfunga Simba goli 5, unasherehekea goli za Simba goli 5, alafu unapoteza na Coast. Umefanya kazi gani?
Kazi bure.
Sasa hizi 5 zinaendana na furaha ya kuwa bingwa.
Na pengine kwa hii utatu wa Yanga kwa Aziz Ki, Pacome na pamoja na Maxi Nzengeli, wengi mwanzo walikuwa wanataja sana kwamba Yanga inahitaji striker, lakini watu bado wanafunga sana magoli bila kuwepo na striker halisia pale,
Chukulie. Sasa hivi kile kimetufundisha kitu kimoja. Mpira sasa hivi ukisema utegemee mtu ni jambo baya sana katika mpira. Na ndio maana sasa hivi mpira sasa hivi umeangalia ulimwenguni, ukiangalia wale matop scorer sasa hivi katika timu moja unaweza kuona hata wanne. Sio, unaelewa vizuri? Sasa hivi watu hawategemei mtu. Sasa hivi watu wana play as a team. Ukitegemea mtu inakukosti. Mfano leo hii useme sasa si Yanga ametoka kumtegemea Mayele. Kama kipindi kile Yanga alikuwa akiumwa Mayele tu wanachanganyikiwa.
wanakuwa pazito.
Pazito, hamna mwingine anafanya kazi ya kufunga. Lakini timu ikiwa kila mtu anafunga inaambukiza ile. Leo hii una watatu, ataongezeka wanne, ataongezeka mpaka fullback naye. Si unaona vizuri? Kwa kuna wakati timu atakayetengenezwe kuwa play as a team. Yaani ukisikia ngapi ngapi bana 2-2 nane nane leo. Shoboi Mudathir haya. Ngapi ngapi 3-2 nane nane leo. Pacome 1 Aziz Ki 2. Sio ngapi ngapi 2 nane nane. Mayele baba. Utasikia siku ngapi ngapi tumefunga ngapi ngapi 1-2. Akufunga Mayele hiyo. Umeona hiyo? Lakini timu ikiwa namna hii ina maana una asilimia kubwa ya kupata ushindi. Na ndio maana hata ukiangalia Yanga kilichofanya mpaka wapate magoli mengi dhidi ya Simba ni aina yao hii ya sasa hivi waliokuwa nayo, kwamba hawana mfungaji mmoja. Ndio maana hata madabu sentafu wa Simba walikuwa hawajui nani wamkamate, sababu wafungaji wote wametoka nyuma. Lakini kipindi kile alikuwa ule Varane anachukua sifa zake tu akicheza na Mayele, sababu huyu ndio mfungaji wao, wanazuia huyu tu. Akitoka hapo na mkongomani namna hiyo anaonyesha kidole juu ajiga sifa yeye. Lakini juzi kama umeangalia hawajui nani wamkamate, sababu wafungaji wote wametoka nyuma, na mtu anayetoka nyuma kuja kukuataki mbele ni ngumu sana kumzuia. Si unaona vizuri? Kwa sababu yeye anakuwa tayari amejidhatiti, ana kasi ile ya kila kitu, kasi ya nguvu, ya speed, kila kitu. Kwa hiyo akikutana na wewe hivyo, wewe ambaye umekaa hivi, ni ngumu sana kumzuia kuliko kusema kwamba simama pale mkenge, wewe ndio mfungaji wetu. Umkenge naye binadamu, kuna siku atamka vibaya, lakini mkiwa na wafungaji wengi, na maana kama siku akiamka vibaya Aziz Ki, kuna Pacome atamka vizuri. Akiamka Pacome kuna Nzengeli atamka vizuri. Asipokuwa Nzengeli kuna Mzize atamka vizuri. Kuna Musonda. Ndio timu inatakiwa namna hiyo.
Pengine kwa kumalizia kuelekea katika mashindano ya kimataifa, utatu huu wa Young Africans tarehe 1 Disemba wanacheza dhidi ya Al Ahly.
Kwanza wana Belouizdad wanao wale Belouizdad, Nafikiri ni wa Algeria, sisi Algeria wana Belouizdad ugenini, alafu wana mechi na Al Ahly nyumbani.
Wale ni wa Algeria.
Hizi mechi mbili hizi ndio direction yao ya kuonesha wao watakuwa nafasi ya yani wao ndio watakuwa hatua gani katika hatua zinazofuata. Ukipoteza na Belouizdad ukaja pia ukapoteza na Al Ahly nyumbani, maana tayari hapo umebakisha pointi takriban 12. Sio vizuri? Hizo pointi 12 inategemea na ukazichukulia wapi. Na maana kuna sita zipo ugenini, afu kuna sita zipo nyumbani. Umeona hiyo pressure yake?
Inakuwa kubwa sana.
Lakini ukikusanya hapa hizi pointi hizi mbili, yaani katika hizi sita za hapa, hakikisha tatu hauzikosi. Inakupa mwanzo mzuri wa mahesabu mazuri, au hata nne au hata sita zote. Kwa hiyo nafikiri mchezo, naona watu wengi sana wanaifikiria sana Al Ahly kwa sababu nyumbani wanasahau pia kuna Belouizdad ya Algeria. Ndio mchezo muhimu sana kwa Yanga, kwa sababu kundi lao hili kuna Medeama pia ya Ghana.
Ndio.
Yule na yule asipokuwa makini, yule Medeema anaweza kando gari la mshahara yule.
Chambo.
Sasa
Kwamba kila mtu akajipakulia minyama.
sasa kama gari la mshahara sasa tegemea sasa benyewe kwa benyewe.
Bitakuwaje?
Ndio mfano wake kama Simba msimu ulioisha ule. Gari la mshahara lilikuwa Vipers, ndio gari la mshahara. Hapo sasa baina ya Simba sasa na ule Horoya, ndio benyewe kwa benyewe ilikuwaje, ndio wamegawana point. Lakini Simba uzuri alichukua pointi 6 kwa yule Vipers. Alafu Horoya akachukua pointi 4 sijui kwa yule Vipers. Umeona ugumu hapo? Lakini hata ingekuwa wamefanana point, kuna head to head, kapigwa 7 yule. Simba kapigwa 1. Kwa maana hapo goal difference. Kwa maana Yanga hapo hawa watu wawili hao ndio wapinzani wake. Sasa anatakiwa mpaka anakwenda raundi ya tatu, yani anahakikisha kwamba amekaa juu ya hawa au hayuko na umbali. Umeona vizuri?
Hapa nimekupata.
Lakini ukikubali hapa hawa wakae juu yako, kuna kibonde huku yupo huku. Huyu kibonde ndio itakuwa, sababu akichukua tu tatu Belouizdad, ina maana atachukua 6 kwa
Bwana.